Madhabahu haihitaji siasa wala kampeni. Madhabahu inahitaji mafundisho ya neno la Mungu. Ila ninachojua ni kwamba watu wameisha vya kusema madhabahuni, wamebadili mifumo kwa sababu haja yao ni kula, na wakati huo kuhubiri ni kujitesa. Hiyo ndio changamoto, na ndio maana unakuta sasa hivi watu wanasema madhabahuni, wanatangaza mikutano ya siasa, kampeni na sera zao, lakini wameacha sera ya Kristo. Biblia katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 6 anasema msali hivi, mseme jina lako litukuzwe. Tuna jina la kulitukuza. Kutukuza ni kutangaza. Kutukuza ni kitangazwe, kikae kwenye akili za watu, kisikike. Lakini sasa watu wanatangaza chama. Leo hii tuna makanisa ya vyama, hatuna makanisa ya Kristo. Umeona changamoto hii? Kwa hiyo tunapozungumza saa hizi kwamba kanisa limeingiliwa, tuna uhakika, tunaelewa kwamba kuna watu waliotumia umaarufu wao kulipoteza kanisa na kuliharibu kanisa, kwa sababu wao misingi yao imekuwa kutafuta fedha, haijawa kumtafuta Kristo. Biblia inaeleza wazi Biblia kwamba tunatakiwa kusimama madhabahuni tuhubiri Injili na si siasa. Leo hii mchungaji kiongozi anakuwa kiongozi wa serikali, mchungaji ni mwanasiasa. Ili kanisa linakuwa ni la nani? Kama huyu kiongozi wa kanisa hili ni Chadema, ujue washirika wote ni Chadema. Kama ni CCM wote ni CCM. Kama ni NCCR Mageuzi wote ni huko huko. Sasa hili ni kanisa la Yesu, ni kanisa la watu. Tayari lina ubaguzi. Ina maana watu wa chama kingine hawawezi kuingia. Tayari tumekuwa na injili ya kibaguzi namna hiyo. Huku ni kumdhalilisha Kristo na ni kupinga kabisa mahubiri na injili ya Bwana Yesu ambayo imetangazwa. Huko ni kupinga. Ndiyo maana tunasema ni muhimu sasa wapatikane wenye sifa za kusimama madhabahuni wakahubiri. Watu wengine umetosha ule umaarufu. Umaarufu wao umetuingiza pabaya, hata tumeingia kwenye shida ya kuonekana nchi haina nidhamu kimisingi ya utawala wa serikali pamoja na dini. Haijajulikana dini ni ipi na serikali ni ipi. Maana ukienda kwenye dini utakuta kuna serikali, ukienda kwenye serikali unakuta kuna dini. Na nchi yetu sisi haina dini. Haina dini. Sasa maana yake nini mambo kama haya? Ni muhimu mambo haya yafahamike. Biblia ina maelezo yaliyojitozeresha vizuri kabisa yanayoonyesha imegawanya kati ya serikali na dini, imegawanya kabisa. Bwana Yesu alisema ya Kaisari mpeni Kaisari na ya Mungu mpeni Mungu. Tayari kuna vitu viwili tofauti. Lakini wakati huo katika utawala wa Agano la Kale kulikuwa na mfalume, nabii na kuhani. Leo hii hata mfalume akitaka kupokea ushauri kwa kiongozi wa dini anapata kigugumizi au anakuwa na wakati mgumu, kwa sababu yule mtu inawezekana kuna maslahi binafsi aliyoyataka na wala hajaagizwa na Mungu. Halafu hata labda mtu angepewa mafunuo na Mungu atashindwa kuelewa kwamba haya ametumwa na Mungu ama la. Maana anagundua kabisa inawezekana ni hila ya mtu yeye binafsi, anataka kwamba apotoshe ili yeye apate maslahi yake aliyokuwa anayataka. Lakini ninachokifahamu ni kwamba kadiri vile nchi inavyokwenda, ni muhimu kufahamu kwamba kiongozi wa serikali ni mpango wa Mungu, kwa sababu utawala wa serikali ni agizo la Mungu kwamba hilo litakuwa hivyo, na ndio maana akamweka Daudi awe mfalme. Na wakati huo tunaona kabisa kipindi Daudi anafanya kazi, wapo manabii waliofanya kazi, watumishi wa Mungu. Hawakuingiliana kwenye misingi yao na utendaji kazi. Na mfalme huyo kukawa na manabii, ili kwamba huyu mfalme akikosea nabii aje amuonye, lakini masuala ya ibada yasimamiwe na kuhani. Leo hii tuna serikali, lakini bado inaonekana hii serikali haijui utaratibu. Mpaka unakuta kiongozi wa dini labda ni mchungaji, anakuwa ni diwani, anakuwa labda ni mbunge, ni askofu, anakuwa anatafuta urais, anatafuta ubunge, udiwani. Kimujibu wa maandiko ni kosa. Biblia inasema ni kosa. Huyu mtu anatakiwa ajitegemee. Huyu mtu anayevaa kofia mbili za kimamlaka akikosea ataonywa na nani? Mamlaka ya dini inapokosea inaonywa na serikali. Mamlaka ya serikali inapokosea inaonywa na dini. Sasa huyu yeye amejitwisha zote, ataonywa na nani pindi anapokosea? Sasa hili tatizo kwa sasa hivi limekuwa gumu. Watu wanasema huyu tumeamua tugombee sisi wa Kristo kwa sababu tumeona hawa wanatoka Freemason. Aliyekwambia ni Freemason nani? Umethibitishaje mpaka useme huyu ni wa Freemason? Okay, mimi sijui Freemason ikoje na sijui wanajiungaje, sielewi. Nisikusemee huko, lakini naomba nikwambie ufahamu. Biblia inasema, Paulo anaandika kwa Timotheo anasema, nataka kwanza sala kabla ya mambo yote, ufanye sala kwanza kwa ajili ya watu wote na wafalume watawalao, ili tuishi kwa amani na kwa utulivu. Biblia nyingine inasema na kwa utauwa. Lakini kwa nini anasema hivyo? Katika kitabu cha Warumi anasema kwa maana mamlaka zote Zinatoka kwa Mungu. Tiini kila mamlaka, kwa maana mamlaka zote zinatoka kwa Mungu. Mamlaka ya balozi, mamlaka ya kitongoji mpaka rais, mamlaka ya serikali, mamlaka ndani ya serikali kuna mamlaka zile zimegawanyika, na ndio maana unakuta kuna ngazi tofauti za mawaziri wale wamegawanyika kwa ajili ya kuunda zile mamlaka. Zile mamlaka zote ni mpango wa Mungu ili kusababisha usalama wa watu, kusababisha uhuru mzuri kwa watu, kusababisha misingi bora ya maisha ya binadamu. Sasa wewe unapotaka vyote viwe mikononi mwako, tafsiri yako unataka kusema wewe ndiyo katiba, wewe ndiyo Biblia, na wewe ndiyo Korani, na wewe ndiyo mila na desturi za watu mahali walipo. Sasa hilo sio kwamba kanisa litangaze Injili, serikali isimamie amani ya wananchi Tanzania.